بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، نوع مختصر لصحيح البخاري الإمام زين الدين أحمد بن أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الصوم, hiyo tumefikia hadith ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma. قال رحمه الله تعالى: عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت: أفطرنا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم، ثم طلعت الشمس. أسماء رضي الله عنها تحكي أنهم أفطروا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم يوم غيم، أي احتجبت الشمس بالغيوم، فظنوا أنه قد غربت الشمس لانتشار الظلام فأفطروا. أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أسمى tulifuturu katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika siku ambayo ilikuwa na mawingu, bimaana jua lilikuwa limefunikwa na mawingu, wakadhania kuwa tayari jua limetua kwa kuenea kiza, wakafuturu masahaba. Thumma tala'at ash-shams, أي ثم انكشف السحاب وظهرت الشمس، فعلموا أنهم أفطروا قبل الغروب. Kisha kile kiwingu kikaondoka, maana kulikuwa kumefunga, kisha yale mawingu yakaondoka. Kuondoka jua likaonekana wazi, wakajua kuwa wamefuturu kabla ya wakati wa kufuturu. Walifuturu kabla ya jua kutua. Haya ndiyo maelezo aliyoeleza Asma radhiyallahu anha. وفي هذا الحديث أن المكلف إذا اجتهد فأخطأ أنه لا حرج عليه في ذلك. Na katika hii hadithi tupata faida kuwa yule aliyekalifishwa kufanya ibada akajitahidi akakosea, hana dhambi wala hana makosa. لأن المكلفين إنما خطبوا بالظاهر, kwa sababu mukallafin wale ambao wamewajibishiwa kufanya ibada wamezungumziwa katika sheria mambo ambayo yako dhahir. Kwa hivyo ikiwa wameambiwa wafuturu kwa jua kutua, wakaona kuwa jua tayari limetua, wakafuturu, kisha likadhihiri, pengine kulikuwa na kiwingu, Sio kuwa wamekusudia kula katika mchana wa Ramadhani. Kwa hawa hawachukuliwi na kupatilizwa katika hilo. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah, wa hadha yadullu ala annahu la yajibu al-qada, na hii ni dalili ya kuwa sio wajibu kwa wao kulipa ile somo, bimaana ile somo walioifunga siku ile iliwatosheleza. Fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam law amarahum bil qada lasha'a dhalika kama nuqila fitruhum, kwa sababu lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha kulipa ile siku, basi hili jambo lingeenea baina ya masahaba na lingelinukuliwa kwetu sisi kama vile wamenukuu kuwa walifuturu kabla ya jua kutua kwa sababu ya lile wingu liloziba jua. Wangetueleza kuwa tukaamrishwa tulipe ile siku. Falamma lam yunqal dhalika dalla ala annahu lam ya'murhum bihi, kwa kuwa haikunukuliwa kwetu sisi kuwa wameamrishwa kulipa, hii ni dalili ya wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha kulipa. Lakini hapa sasa kuna mpokezi wa hadithi hii katika Sahih al-Bukhari, mmoja katika wapokezi aliulizwa umiru bilqadha. Sheikh al-Islam asema fa in qila faqad qila li Hisham bin Urwa umiru bilqadha qala aw bud min alqadha, yani hakuna budi, lazima walipe ile siku. Kuni Hisham ibn Urwa amejibu hilo swali namna hiyo. Qila, atakayetoa hoja hiyo ataambiwa Hisham qala dhalika bira'yihi, Hisham ibn Urwa alisema hilo jambo kwa rai yake, si hadithi. Lam yarwi dhalika fi alhadith, wala hilo jambo hakulipokea katika hadithi. ويدل على أنه لم يكن عنده بذلك علم, na dalili ya kuwa huyu bwana hakuwa na ilmu juu ya hilo jambo. Anna Ma'maran rawa anhu, kuna mpokezi mwingine aitwa Ma'mar amepokea kutoka kwake. Qala, asema sami'tu Hishaman, huyo huyo Hisham ibn Urwa, qala la adri aqadaw am la. Katika riwaya nyingine yeye mwenyewe asema sijui walilipa ama hawakulipa. Dhakara hadha anhu al-Bukhari, na pia ametaja Imam al-Bukhari kutoka kwake. Qala waqad naqala Hisham an abihi Urwa annahum lam yu'maru bilqada, na huyu Hisham ibn Urwa akapokea kutoka kwa baba yake Urwa kuwa hawakuamrishwa kuilipa siku ile. Wa Urwatu a'lamu min ibnihi, na Urwa ana ilmu zaidi kuliko mtoto wake Hisham. Haya ni maneno ya Sheikh al-Islam rahimahullah biikhtisar. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في الشرح الممتع: فأفطروا في النهار بناء على أن الشمس قد غربت فهم جاهلون. Walifuturu masahaba katika mchana kwa kujengea kuwa jua tayari lishatua, kwa hivyo walikuwa hawajui kule kutua kwa jua, kumbe hakujafikia wakati wake. Kwa hivyo walikuwa hawajui kule kutua kwa jua, la bil hukmi shar'i, sio kuwa hawajui hukumu ya kisheria kuwa haifai mtu kufuturu mchana wa Ramadhani, walakin bil hali, ile hali ndio walikuwa hawaijui.
Lam yadhunnu anna alwaqta fi an-nahar, hawakujua kuwa ule wakati bado ulikuwa ni mchana. Walam ya'murhum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilqada, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaamrisha masahaba wake kuilipa siku kama ile. Walau kana alqada'u wajiban lakana min shari'ati Allah. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ingelikuwa kulipa kwao ni wajibu, basi ingelikuwepo katika sheria ya Allah. Wala kana mahfudhan, na ingelikuwa imehifadhiwa na ikanukuliwa kwetu sisi. Falamma lam yuhfadh, kwa kuwa hili jambo halikuhifadhiwa kutoka kwa Mtume sallam, walam yunqal anin nabii sallallahu alaihi wasallam, wala halikupokelewa la kuamrisha kulipa kutoka kwa Mtume sallam, fal aslu bara'atu dhimma wa adamu alqada, asli ni kuwa mtu hana dhimma katika hili na hatalipa siku kama hii. Hii ndio asli. Nafikiri hii iko wazi kuwa ikitokea kwa mfano kukapigwa na kiwingu, mtu akadhania kuwa jua limetua, akafturu kwa kujengea dhanna yake kubwa kuwa jua limetua, kisha mawingu yakafunguka, jua likadhihiri, bado halijatua, basi kilichobakia katika ule mchana atajizuia na saumu yake ni sahihi. Ingawa hili jambo katika zama hizi ambazo twaishi ni nadra sana kutokea, kwa sababu watu siku hizi wana saa. Haiwezekani kuwa jana ulifuturu saa 12:30 kisha leo kiwingu kimefunga saa 11:30 ukala ukasema nadhania mimi jua lishatua. Sababu unao saa, ile saa yako itakujulisha kuwa jana na nusu, basi leo pia itakuwa hapo hapo na nusu, 31. Kwa hivyo utakuwa wakisia katika ule wakati unaoangalia. Ingawa tuzungumzia kuwa lau kama itatokea kwa mfano, basi hii ndio hukumu yake. Hadithi inayofuata, عن الربيع بنت معوذ رضي الله عنها قالت: أرسل النبي صلى الله عليه وسلم غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار، من أصبح مفطرا فليتم بقية يومه، ومن أصبح صائما فليصم. قالت: كنا نصومه بعد ونصوم صبياننا ونجعل لهم اللعبة من العهن، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناه ذلك حتى يكون عند الإفطار. تحكي الربيع بنت معوذ رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل غداة عاشوراء إلى قرى الأنصار التي حول المدينة. الربيع رضي الله عنها aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika asubuhi ya siku ya Ashura, na hii ni mwanzo wa faradhi ya saumu, kwa sababu saumu ilifaradhishwa kwa daraja. Mwanzo saumu ilianza kufunga siku moja kwa mwaka ni wajibu, nao ni siku ya Ashura tarehe 10 Muharram, ilikuwa ni faradhi kufunga. Kisha ndio ikafuata daraja ya pili na hii ya mwisho ambayo mpaka leo tuko nayo. Ya pili ni kuwa walipewa khiari baina ya kufunga au kulisha maskini, ingawa Allah akawahimiza kufunga kwa kuambia wa antasumu khairun lakum, Kufunga kwenu ni bora zaidi kuliko kulisha. Kisha iliposhuka aya shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, hapo ndani ya hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, akaamrisha sasa amri ya kuwa hakuna khiari kwa kila aliye na uwezo wa kufunga lazima afunge katika mwezi wa Ramadhani. Hizi ni daraja ambazo imepita faradhi ya somo. Sasa ya mwanzo kabisa ni hii iliyoko katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma baadhi ya masahaba wake katika asubuhi ya siku ya Ashura tarehe 10 Muharram katika vijiji vya Ansar allati haula almadina, vilivyokuwa vimezunguka Madina, anna man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmihi, yoyote aliyepambaukiwa na asubuhi akiwa amekula basi ajizuie na afunge kile kilichobakia katika siku yake, bimaana asiendelee kula. Waman asbaha saiman falyasum, ay falyastamirra ala sawmihi, na yule aliyepambaukiwa na asubuhi akiwa amefunga basi na aendelee na saumu yake. Qalat, asema Ar-Rubayy radhiyallahu anha, kunna nasumuhu ay Ashura ba'du, tulikuwa tukiifunga Ashura hata baada ya hapo, bimaana hata baada ya kuondoka faradhi yake bado tuendelea kufunga siku ya Ashura. Wanusawimu sibyanana wanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihni, na tukiwafungiza watoto wetu, bimaana tukiwazoesha watoto wetu kufunga na kuwatengezea al-lu'ba, vidude vya kuchezea, min al-'ihn wa huwa as-suf al-masbugh au al-qutn, kama sufi hivi yatiwa ndani ya kitambara kisha ushonwa ikawa kidude hivi, kisha wawapa wale watoto wacheze ili kuwashughulisha kutokamana kutaka nini chakula. Wanusawimu sibyanana, tukiwafungiza watoto wetu. Na hili ni jambo ambalo wengi katika watu wameligura. Ikiwa mtoto ana uwezo wa kufunga hata kama hajabaleghe, yatakikana mzazi aanze kumzoesha kufunga. Akishazoea kufunga, ikifika wakati wa kuwa ni wajibu kwake yeye kufunga huwa ni sahali. Lakini akizoeshwa kutoka mdogo kula, atapata tabu anapoanza kufunga. Na hapa ni kwa sharti ikiwa haitamdhuru ile somu yule mtoto. Ama ikiwa itamdhuru, bimaana yule mtoto bado ni mdogo, hawezi kustahimili, ikamletea madhara, hapa itakuwa ni makosa kumfungisha. Kwa yule ambaye anao uwezo wa kufunga katika watoto, aanze kuzoeshwa kufunga kuanzia akiwa mdogo, miaka 7, 8, hata miaka 6 akiwa amezoea, afunge katika Ramadhani labda siku 10 au siku moja afunge, siku ya pili ale, pole pole tu mpaka azoee. Na pengine akifunga umpe zawadi, yani umtie motisha katika kufunga ili azoee kule kufunga. Ama kumlea mtoto katika dalaa, atendekezwa kile akija nyumbani kutoka madrasa, kama ni siku ya Ramadhani, basi ashaekewa pale chakula na nini. Usifunge tena, usifunge mwanangu, utaumia. Sisi wenyewe watu wazima tutapata tabu. Sasa mtu mzima mwenyewe amezoea, yeye hataki kufunga. Sasa imefika Ramadhani ni faradhi, hana budi. Sasa na yuamwambia mtoto wake huku akimvunja moyo, sisi wenyewe tupata tabu kufunga. Kwa hivyo wewe usifunge mwanangu, huwezi. Mwanzo aliona ili jua hili, yani azidi kumvunja moyo ile mtoto. La. Na wazazi wengine jazakumullahu khairan, Huwa wapa chakula kiasi, yani kila asubuhi basi mpaka jioni kwa mfano, azoee kidogo kukaa na njaa, basi polepole hivyo hivyo azoeshwe mpaka azoee yule mtoto. Sababu masahaba walikuwa wakilifanya hili jambo. Qalat fa idha baka ahaduhum ala at-ta'am a'tainahu dhalika, ay alladhi ja'alnahu min al-'ihn liyaltahiya bihi hatta yakuna 'inda al-iftar. Akililia chakula yule mtoto apewa kile kidude cha kuchezea, basi achezea kile kitu mpaka yafika wakati wa iftar. Kila akilia apewa kidude acheze, yocheza kidogo yosahau. Na mara nyingi mtoto yuko hivyo. Mtoto kile kitu anachokiona kwenye macho yake ukikiondoa tu hivyo yosahau, angalia chingine. Kwa ikiwa amelilia chakula, walikuwa wakimpa kidude ya kuchezea, akichezea akijisahau mpaka afika wakati wa nini? Wa iftar. Fi hadha alhadith tamrinu as-sibyan ala as-siyam. Katika hadithi hii tupata faida kuwazoesha watoto katika kufunga. Wafihi anna as-sahabiyya idha qala fa'alna kadha fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam kana hukmuhu ar-raf', لأن سكوته صلى الله عليه وسلم عن ذلك يدل على إقرارهم عليه، إذ لو لم يكن راضيا بذلك لأنكر عليهم. Na hapa pia tupata faida kuwa sahaba akisema tumefanya jambo fulani katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tayari ishakuwa ni hadithi ile, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jambo amelikubali, kwa sababu kunyamaza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwakataze, maana yake amewakiri katika lile jambo na kuwakubalia. Kwa sababu lau kama angelikuwa hakuridhika na kitendo anachokifanya masahaba, basi angeliwakataza, lakini maadamu hakuwakataza, bimaana kile kitendo cha juzu. Faida: idha lam ya'lam an-nasu bidukhul ash-shahr illa fi an-nahar wajaba al-imsak lal-qada. Ikiwa watu hawatajua kuingia kwa mwezi wa Ramadhani isipokuwa katika mchana wa siku ya Ramadhani, basi itawajibika kwa yule mtu kujizuia na kula na kunywa, lakini haitawajibika kwake yeye kulipa ile siku. Ingawa kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya, lakini hii qaul wallahu a'lam la'allahu huwa sahih. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: إذا قامت البينة بالرؤية في أثناء النهار، ikiwa kutakuja ushahidi na ubainifu wa wazi kuwa mwezi ulionekana usiku wa ule mchana ambao watu wameamka hawakufunga sababu ya kutojua, fa innahu yutimmu baqiyata yawmihi, Muislamu yule atatimiza kile kilichobakia katika siku yake ile, atafunga. Wala yalzamuhu qada, wala haimlazimu yeye kuilipa ile siku. Wa in kana qad akala, hata ikiwa amekula kabla ya hapo, sababu alikula akiwa hajui kama ni mchana wa Ramadhani, alipojua pale sasa ajizuia. Na kuna maneno marefu Sheikh Ibn Uthaymeen ameeleza kwa uzuri sana, ingawa kwa kuchunga kutorefusha kama tulivyoahidi kuanzia mwanzo wa darasa hizi siku ya nukuu maneno yale, lakini katika Sharh al-Mumti' Sheikh Ibn Uthaymeen ameeleza vizuri sana swala hili ya kuwa mtu anapoamka mchana hajui kama ni Ramadhani, akala asubuhi kisha akasikia habari kwa Ramadhani, kuanzia pale ndio somo yake itaanza. Al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah ana maneno mazuri pia akizungumzia swala hili, akazungumza na kusema kuwa maana maneno yake kuwa itakuwa Ni mchezo kumzuia mtu kutokula kisha umwambie utalipa. Yani umwambie mtu usile lakini wewe hukufunga, kisha utakuja kulipa baada ya Ramadhani, wakati yeye tayari ashakula. Ikiwa hatolipa basi na aendelee kula, kisha ile siku atailipa. Kisha akazungumza maneno mwisho katika maelezo yake ni kuwa lau kama ingelikuwa ni wajibu wao kulipa, la nuqila dhalika ilaina, tungelinukuliwa kwetu na masahaba kwa ile siku tulikuwa tushakula wengine tukaamrishwa kulipa. Kwa sababu haikupokelewa basi itabakia kuwa hawakuamrishwa kulipa siku kama ile. Kisha mwisho akataja wa makana rabbuka nasiya, hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo itabakia kuwa anayepambaukiwa na mchana wa Ramadhani akiwa hajui kama Ramadhani imeingia, pengine ni siku ya 30 ya tarajia ya Shaaban, kisha akasikia mwezi umeonekana, ataanza kufunga kuanzia pale anapopata habari kuendelea mbele. Na hili suala katika asri hii pia tunaoishi ni gumu sana kutokea, nadra, sababu ya namna vile vyombo vya habari vilivyoenea. Bimaana ikiwa hakusikia ataona ujumbe katika simu yake, ikiwa si njia hii ataona njia ile, bimaana ile habari yaenea kwa haraka. Ingawa tutasema kuwa ikitokea basi hii ndio hukumu yake ikiwa itatokea. Na ili jambo lawezekana hata katika asri hii, nadra, lakini laweza kutokea. Lishawahi kutokea na Eid nafikiri, wakati wa kadhi yule aliyepita, watu walikuwa wamelala wakitarajia kwa siku ya pili ni Ramadhani ya 30, nakumbuka vizuri sana. Kisha kukatangazwa kuonekana kwa mwezi takriban saa 8 saa 9 za usiku. Ikawa baadhi ya misikiti waliopata zile habari wapiga takbira kwa sauti ili watu wajue kama kesho ni Eid. Kwa hiyo watu walilala wakiwa wajua kesho wafunga, lakini wakapambaukiwa wakijua kuwa kumbe mwezi ulionekana ni Eid. Ingawa wako wale waliofanya inad wakasema kuwa hatutaki mwezi wa vikapu, sio uita mwezi wa vikapu wa kuletwa saa 8 za usiku. Wa hadha min aljahl, katika ujinga mkubwa huu wa baadhi ya watu. Na hili ndio latushangaza, kuna baadhi ya watu hudai kuwa wao wamfuata kadhi, lakini si wa kweli katika hili. Bimaana lau kama yule kadhi atatangaza ule mwezi kulingana na wanavyotaka wao, basi watamfuata. Akitangaza kinyume na hawa ya nafsi yao, basi watamkataa. Na huu si ukweli katika misimamo ya kuyumbayumba kama hii. Na kadhi akatukanwa wakati ule, kila majina umpewa. Wallahu almusta'an. Almuhim, ikitokea kuwa mchana umeingia na mtu hakufunga kutojua kuingia kwa Ramadhani, anapopata habari somo yake itaanza pale anapopata habari, na somo yake itakuwa ni sahihi hata ikiwa ametanguliza kula katika mchana kama ule. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.